Ni kazi ya moyo kuzungusha damu ambayo inachukua virutubisho pamoja na vyakula vya mwili. Tunasema moyo umeumbwa kwa misuli. Misuli peke yake haifanyi kazi bila kuwa na vitu vingine ndani ya moyo. Kuna mishipa ya fahamu ambayo inaleta taarifa na kutoa taarifa ndani ya moyo. Pia hiyo misuli utakuta kwamba ina uwezo wa kutenganisha au kutengeneza vyumba ndani ya moyo, kiasi kwamba kutokana na utengano huu unapata upande wa kushoto wa moyo na upande wa kulia wa moyo. Upande wa kushoto pia hiyo hiyo misuli inatenganisha kati ya chumba cha juu kinachoitwa atrium na upande wa chini inaitwa ventricle. Upande wa kulia hivyo hivyo, upande wa juu kuna atrium na upande wa chini kuna ventricle. Sasa kila chumba kina kazi yake, namna ambavyo kinafanya kazi. Upande wa kushoto wa moyo, tukianza na kile chumba cha juu, ni kwamba kinapokea damu ambayo tayari ina hewa safi ya oxygen kutoka kwenye mapafu. Alafu kitaisukuma ile damu kuingia kwenye chumba cha chini ambacho kinaitwa ventricle. Na kutoka kwenye ventricle basi moyo utakuwa na uwezo wa kusukuma damu kuweza kuitawanya kwenda kichwani na pia kwenda sehemu za chini za mwili, kwa maana tumboni, miguuni na sehemu zingine kama hizo. Upande wa kulia wa moyo sasa wenyewe utapokea damu ambayo imeshatumika, kwa maana kwamba kuna ile inayotoka upande wa juu, kwa maana kwamba kichwani na pia upande wa mikono na baadhi ya sehemu kutoka kifuani, na pia itapokea damu inayotoka chini, kwa maana upande wa miguuni, tumboni. Alafu ile damu itaingia kwenye chemba ambayo inaitwa atrium. Atrium itasukuma damu itaingia chemba ya chini inaitwa ventricle. Kutoka kwenye ventricle ile damu itasambazwa upande wa kulia na kushoto kwenye mapafu iweze kuchukua hewa safi ya oxygen, na ikishachukua hiyo oxygen basi ile damu itapelekwa upande wa kushoto wa moyo na ule mzunguko utaendelea. Kitu ambacho tunapaswa kuelewa ni kwamba kazi ya moyo ni kupokea na kuweza kusambaza damu. Sasa kitendo cha moyo kuweza kusukuma damu, tunasema kwamba kwa mwanadamu wa kawaida atagundua kwa uwepo wa mapigo, wanasema mapigo ya moyo, ambayo katika hali ya kawaida mtaani utasikia moyo wangu una mapigo ni mazuri na moyo unadunda mara 72 ndani ya dakika moja. Sasa kwetu wataalamu tunasema kwamba mapigo ya kawaida ya mwanadamu ni kati ya 50 hadi 100 kwa dakika moja. Kwa hiyo idadi yoyote utakayopata katikati hapo tunasema hayo ni mapigo ya kawaida. Sasa huu utaratibu unatokea tokeaje mpaka tunapata haya mapigo? Sasa ndani ya mwili wa mwanadamu kwamba kuna taarifa zinatoka kwenye ubongo, zikishatoka kwenye ubongo zinashuka kupitia uti wa mgongo na baadaye zinatengeneza mishipa ya fahamu ambayo inatoka kwenye uti wa mgongo inaingia ndani ya moyo. Ile taarifa ambayo inatoka kwenye ubongo mpaka inafikia kwenye moyo inafika upande wa kulia, ile chemba ya juu ambayo nilitambulisha kama atrium. Ni sehemu moja ambayo inaitwa pacemaker. Hiyo sehemu ya pacemaker ni kwamba ni mlundikano wa chembe-chembe ambazo ziko hai. Zikishapata taarifa, hizo chembe-chembe zina uwezo wa kuanzisha msisimko. Huu msisimko katika lugha ya kitaalamu tunaita electrical activation. Sasa ule msisimko ukishaanzia kwenye pacemaker. Pacemaker ni Kiingereza cha kawaida kwa maana kwamba pace ni hatua, maker kutengeneza, kwa hiyo kianzisha mwendo, kwa maana kwamba pacemaker ni kianzisha mwendo. Sasa kianzisha mwendo ndipo asili ya msisimko wa moyo unaenda kutengeneza mapigo. Sasa pacemaker ikishapata msisimko, ule msisimko kwa kupitia njia maalum utaanza kusambaa upande wa kulia na kushoto kwa moyo, na ile misuli ya moyo ikishapokea ile taarifa basi ina uwezo wa kusinyaa. Inavyosinyaa ina maana kwamba inagandamiza damu iliyopo ndani ya moyo na kuifanya ile damu ianze kusambaa kuelekea sehemu mbalimbali za moyo, kama ambavyo nilikuwa nimekwisha kueleza namna mzunguko wa damu unavyotengenezwa. Pacemaker ya mwanadamu tunasema kwamba pia ina pamoja na misuli ya moyo yote ina uwezo wa asili wa kuanzisha msisimko, tunaita automaticity, kwa maana kwamba haihitaji msisimko au amri kutoka nje kuweza kuisisimua. Ina uwezo wa kuanzisha msisimko kwa uwezo wa asili.
Katika hali kitaalamu tunaita automaticity. Wengi wamekuwa hawaelewi tunaposema kwamba mwanadamu ana mfumo wa umeme wa moyo. Ni kwamba ili mwili uweze kufanya, mishipa ya fahamu namna inavyofanya kazi ni mithili ya mfumo wa umeme namna unavyofanya kazi, kwa sababu inatumia charge, inatumia madini ya sodium na potassium kuweza kuruhusu ule mtiririko wa umeme au current kuweza kutiririka ndani ya njia ambazo tunasema ni maalum kwa ajili ya kupitisha umeme wa moyo. Tuchukulie kwamba mfano TANESCO wana kituo Ubungo kinaitwa TANESCO. Chukulia ile sehemu ndipo ambapo asili ya umeme inaanzia. Sasa kwetu sisi hiyo sehemu tunachukulia mfano wa pacemaker, ile sehemu ambapo umeme unaanzia kutengeneza ule mtiririko wake. Sasa ukitoka TANESCO ile nguvu ya umeme kwa kutumia zile nyaya na zile nguzo kuelekea majumbani kwa watu, tunasema kwamba hiyo ndio njia, na kwenye ndani ya moyo kuna hizo channels kwamba zinapitisha umeme katika utaratibu huu. Sasa umeme ukishafika mitaani kwamba unatawanywa kwenye majumba ya watu. Sasa na sisi tunasema kwamba ndani ya moyo tunafananisha kwamba ile misuli kama sasa ndio mlaji wa mwisho, kwamba ule umeme sasa unaenda kutumika ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanania namna hiyo. Lakini lisiwashangaze watu tunaposema mfumo wa umeme wa moyo inamaanisha kwamba ni namna ule msisimko unavyosambaa na kuweza kusababisha kwamba moyo uweze kutii amri kwamba sasa nahitaji kutanuka niweze kukusanya damu nyingi, na ukishakusanya damu ya kutosha basi utakuwa na uwezo tena kusinyaa na kuifanya ile damu isukumwe na iweze kusambaa sehemu zote ambazo zinahitajika na mwili. Tunapokuja kuongelea kwamba muhusika ana tatizo katika mfumo wa umeme wa moyo, hapo tuna hilo ni swala pana. Sasa tuseme kwamba mfumo wa umeme wa moyo unaweza ukapata hitilafu kutokana na tatizo lolote lile ambalo linaweza likaathiri moyo wenyewe au ikawa tatizo liko nje ya mfumo wa moyo wenyewe. Sasa tuanzie kwamba kuna matatizo mengine kwamba muhusika anakuja na tatizo la mfumo wa umeme wa moyo, ukiangalia kwamba ni tatizo ambalo amezaliwa nalo. Kuna watoto wadogo wanakuja kwamba umeme moyo haupitishi umeme ipasavyo, ukiangalia kwamba utakuta kwamba chanzo ni tokea amezaliwa na tatizo hilo. Lakini wengine wanakuja kwamba wao wana tatizo la hitilafu ya mfumo wa umeme wa moyo katika ukoo wao, kwamba wanarithishana. Wagonjwa wengine wanakuja kupata hitilafu ya mfumo wa umeme kutokana na upungufu, mfano madini ya sodium, magnesium, calcium. Sasa ukisha kuwa na hitilafu katika madini ya balance yanakuja na athiri, kwa sababu mtiririko wa umeme unategemea kiwango cha madini hayo. Sasa kinapokuwa aidha kimezidi au kiko chini, kinapeleka hitilafu moja kwa moja katika utengenezaji au ufuaji wa umeme wa moyo. Matatizo mengine yanayo tunasema kwamba yanaweza kaathiri moyo moja kwa moja, mfano mhusika anakuwa na tatizo la shinikizo la damu kwa muda mrefu sana ambalo limepelekea moyo kukua kwenye wakati mgumu na ukafikia wakati ukatanuka au misuli ikawa minene sana. Sasa ile inaenda kuathiri namna umeme unavyozalishwa. Wagonjwa wengine kutokana na madhara mengine yanayotokana na magonjwa mengine, moyo unakuta umetanuka. Ukishatanuka, utendaji wa umeme wa moyo utakuta kwamba baadhi yao unakuwa una hitilafu, aidha unachukua muda mrefu sana au haupiti kabisa. Wengine kutokana na sababu za umri, kwamba uchukulia baada ya miaka 50, 55 hadi 60, kuna kihatarishi cha asilimia 0.5 kwamba kadri anavyoongezeka umri anaweza kupata hitilafu ya mfumo wa umeme wa moyo. Akifika miaka 65 hadi 75 inaenda hadi asilimia 10, na mhusika anapokuwa na miaka 85 hadi 89 mara nyingi asilimia inapanda hadi asilimia 20 hadi 24. Sasa utakuta kwamba umri unavyoongezeka unahusiana moja kwa moja na kutokea kwa matatizo haya ambayo tunasema yanapelekea kwamba kunakuwa na hitilafu katika mfumo wa umeme wa moyo. Dalili ambazo zinaendana na tatizo la mfumo wa umeme wa moyo tunaweza kusema ni dalili za moja kwa moja ambazo zinaashiria mfumo wa umeme wa moyo, lakini mgonjwa mwingine anaweza kaja na dalili ambazo haziendani moja kwa moja na mfumo wa umeme wa moyo. Sasa dalili ambazo ni moja kwa moja, mfano tuchukulie kwamba anakuja kijana mdogo analalamika kwamba anasikia mapigo yanaenda kwa kasi sana.
Mwingine anaweza kasema nasikia kuna mapigo ambayo yanatokea, likishatokea hilo pigo nahisi kwamba moyo ambayo yako chini ya yale ya kawaida, kwa maana chini ya 50, na mgonjwa akawa na dalili zake, au mapigo yakawa yanaenda kwa kasi sana, kwa maana zaidi ya mapigo 100 kwa dakika moja. Mapigo haya ambayo yako chini kiutaalamu inaitwa bradycardia, kwa maana kwamba mapigo yako chini ya kiwango kile ambacho ni cha kawaida. Matibabu yake huwa ni tunahitaji kumtathmini. Kitu cha kwanza lazima tumtathmini mgonjwa. Kama tutajiridhisha kwanza kwamba mapigo yapo chini ya kiwango, basi mgonjwa anaweza akashauriwa kwamba kulingana na idadi ya mapigo yako nahitaji kupandikizwa kifaa kinachoitwa pacemaker. Kinachukua jina lile lile kulingana na jina ambalo la pacemaker ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kutumba nayo. Sasa hiki ni kifaa au tuite electronic device ambayo tunaenda kumfanyia upasuaji. Mara nyingi mgonjwa anakuwa halazwi usingizi. Akishaingia ndani ya chumba maalum kinaitwa cath lab, basi tutatafuta njia ya mishipa ambayo inarudisha damu upande wa kulia wa moyo. Basi kuna vifaa ambavyo tutaviunganisha moja kwa moja kwenye moyo, alafu ule mfumo wa pacemaker wenyewe tutaweka upande wa kulia au kushoto chini ya bega. Hiyo ndio pacemaker yenyewe, mfumo ambayo ina mfumo pamoja na betri. Sasa pacemaker ili iweze kukaa muda mrefu itahitaji uwezo wa hiyo betri, na sisi ambacho tutakifanya ni kuweza kupangilia ule mfumo wake ambao utakuwa unamsaidia pale ambapo moyo utakuwa unashindwa kusukuma damu, mapigo yako chini, basi kile kifaa kitakuwa na uwezo wa kuweza kung'amua, kugundua kwamba sasa mapigo yake yako chini, nimsaidie. Kwa wastani karibu kila siku na mgonjwa anayehitaji kifaa kinachoitwa pacemaker. Tuna aina mbalimbali za vifaa. Kuna vifaa vingine electronic devices ambazo zinafanana na pacemaker, ambazo sio pacemaker lakini zina pacemaker ndani yake. Mfano kuna kifaa kinaitwa CRTD, lakini hiki ni mahususi kwa wale wagonjwa ambao moyo wao unashindwa kufanya kazi vizuri, kwa maana wagonjwa wenye heart failure, na heart failure ikiambatana na hitilafu ya mfumo wa umeme wa moyo ambao unaenda taratibu. Kuna wale wagonjwa ambao wao tunahisi kwamba wanaweza kapata kifo ghafla. Ili tuokoe wale wanaofariki ghafla, basi kuna kifaa kinaitwa ICD. Ukiachana na hivyo viwili, kwa hao wagonjwa ambao tunaona kabisa mapigo yao yako chini au kwamba mfumo ule wa upitishaji wa umeme umeziba, kwa maana complete heart block, basi hawa mara nyingi wananufaika na pacemaker. Tukishakiweka kifaa, tuna utaratibu kwa kutumia mitambo yetu iliyopo, tutaweka mpangilio wa umeme kwamba kile kifaa kitumie umeme mdogo. Kinavyotumia kiwango kidogo cha umeme, hiyo inamaanisha kwamba ile betri iliyopo pale itatumika muda mrefu sana. Na kwa kawaida wagonjwa wetu kile kifaa kinaweza kutumia, kama umeweza kuseti ule mpangilio wako wa matumizi ukawa mzuri, basi kitafanya kazi kuanzia miaka 7.5 hadi miaka 12. Baada yake anazidi kuendelea.
Mimi naitwa Enoch Faustin Mhogosi, ni kijana mzaliwa mwaka 79. Niligundulika tatizo la moyo mwaka 2018 wakati nipo kazini niliona mabadiliko ya mwili wangu kwamba nilikuwa nakosa nguvu, navimba. Sasa mimi nikafikiri ni hali fulani za kawaida tu zile, labda una gesi tumboni, unakunywa Andrews unapona. Lakini kadri siku ilivyozidi kwenda nikaona hali inanizidi, ndo nikaja hospitali. Kufika baada ya kunipima, kuniangalia, kufanya echo, wakagundua nilikuwa na matundu makubwa kwenye moyo, ASD, ambayo ni ya kuzaliwa, mimi sikuwa najua. Ingawa baada ya kufanya kaza kumhojihoji mama akasema kwamba nilikuwa mdogo alikuwa ananifanyia huo mpango wa kwenda India kutibiwa. Lakini akasema haya matundu ya ASD yana tabia ya kupona yenyewe, kadri unavyozidi mkubwa yanaweza kajifunga au yakabaki. Sasa kibaki ukifika umri fulani ndio yanaanza kujitokeza athari zake. Kwa mimi nilipofikia ule umri nikaanza kujitokeza athari zake. Kwa hiyo nilipokuja hapa wakanigundua hilo, wakanitibia vizuri, nikafanya ASD closure, nikawa niko sawa tu, naendelea vizuri na shughuli zangu. Mwaka 2020 nilifanya mwaka 2019. Nikawa niko sawa. Kwa hiyo naendelea shughuli zangu kama kawaida, nakuja clinic hapa nafanya vizuri, lakini kuna hali inanirudia tena. Sikujua kwa nini inanirudia tena. Ikabidi nije tena hospitali hapa.
Akaniambia moyo wangu kidogo umetanuka. Kwa akanipa dawa na kuenda kutumia kurudisha moyo katika njia yake sahihi. Sawa, nikawa natumia lakini bado nikazidi hali inanirudia. Na this time ikabadilika kidogo. Pamoja na kuvimba, mapigo yangu ya moyo yalikuwa juu mno. Inafika mpaka karibia 192 rate, pulse rate, yani ni hatari sana. Kwa hiyo nilipokuja tena hapa hospitalini sasa, baada ya kukutana na wataalamu, ndo wakanigundua kama moyo wangu una njia zaidi ya moja ya umeme wa moyo ambazo zinasababisha moyo wangu unakimbia kuliko kawaida. Yaani kama mimi natembea, lakini wewe wenyewe unasoma kama nakimbia. Kwa hiyo natakiwa nizibwe zile njia ambazo sio sahihi, niachwe na njia sahihi moja. Ni procedure inaitwa ablation, kwa hiyo naisubiria. Naomba Mungu iende vizuri, naisubiria. Lakini ombi ambalo labda ni tunapenda sisi wagonjwa tuwe nalo, serikali ingeweka hii kwenye bima, kwa sababu matibabu yake ni ghali sana. Yaani ni ghali kweli kweli. Takiwa watu mjipange kuweza kufanikisha. Sasa sio wote ambao wenye uwezo wa kutafuta hiyo hela wakaipata wakaweza kujitibia. Kwa labda kwa kuweka mazingira mazuri kwa wagonjwa wengi, najua wengi watakuwa wanaumwa pia hata baadaye. Serikali ingeingiza hii kwenye bima moja kwa moja ili iweze kusaidia sisi ambao tuna matatizo ya haya moyo. Nashukuru nimekutana na wataalamu wazuri sana hapa. Natibiwa naendelea vizuri kama unavyoniona hapa. Lakini naumwa, lakini niko stable kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu naendelea vizuri sana. Na ninaamini kwa wataalamu hawa nitakaa sawa bila tatizo lolote.
Ndio kama ambavyo ameshakwisha kueleza kwamba mapigo yake ya moyo yanaenda haraka sana. Kitaalamu inaitwa atrial fibrillation with fast ventricular rate, kwa maana kwamba moyo unazalisha mapigo ambayo hayako kwenye utaratibu mzuri na yanaufanya moyo ukimbie kwa haraka sana. Sasa anachohitaji yeye ni kupelekwa kutibiwa, na namna ambavyo tuna plani matibabu yake yatakavyokuwa ni kwamba atahitajika kwamba tuweze kumpeleka katika kile chumba ambacho kinaitwa cath lab. Ndani ya cath lab tutakuwa na uwezo wa kuchukua ile taswira ya moyo wake kwa wakati ule, kwa maana kwamba tunatengeneza ile ramani ya moyo wake ambavyo utakuwa unaonekana kwa wakati ule, afu ile ramani itatusaidia sisi kuweza kuwa na lile umbile halisi la moyo kwa wakati ule. Na tukishajua ile umbile la moyo, ina maana kwamba tutakuwa najua kwamba sehemu ambayo inaleta hitilafu ya mfumo wa umeme wa moyo ni sehemu hii. Kwa tunajua kabisa sehemu ambayo inasababisha hiyo ni ile sehemu ambayo ni ya kushoto, ambapo damu inayotoka kwenye mapafu inaingia upande kwenye chemba inaitwa left atrium. Sasa vile visababishi vinatoka kule kwenye mapafu kwenye ule mshipa kuja kwenye moyo. Sasa ile sehemu lazima tuitenganishe, kwa kiutaalamu inaitwa ablation. Ablation kwa maana kwamba zile chembe chembe zote ambazo zinasababisha yale mapigo yaende kwa kasi tunaziongezea joto. Tukishaongeza joto lile eneo zinapoteza ule uhai na ule uwezo wa kuweza kufanya moyo uende kwa kasi sana. Sasa kiutaalamu ndio inaitwa electrophysiology study plus ablation. Yes, ablation kupoteza ule uhai wa zile chembe chembe zenye athari. Kwa tathmini tuliyoifanya kwake, hatutegemei kwamba anahitaji pacemaker, anahitaji tu kuondoa ile spidi ya moyo irudi katika hali ya kawaida. Kuna wengine anaweza kaja na tatizo kama la kwake, lakini wengi utakuta mapigo yako chini sana. Kama la kwake limeonekana linapeleka juu, mwingine anaweza kama tatizo kama lilo naye yeye, lakini kwa upande wa chini, lakini ya kwake iko juu sana kiasi kwamba tunahitaji tu kupunguza ile speed. Kiujumla hili tatizo la mfumo wa umeme wa moyo, tunasema kwamba mtu anaweza, mhusika anaweza akazaliwa nalo na hitilafu, lakini haionekani. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya watu kwamba ikishaibuka tu inaweza kaondoa uhai pale pale. Na ndio maana nasema kwamba matibabu yake kwa yule ambaye hana tatizo anakuja kwa check up, tathmini ya magonjwa haya inakuwa ni bei nafuu. Yeyote yule anaweza akahudumiwa, na kama ana bima ina maana kwamba tayari atakuwa amepata uwezo wa kulipiwa na bima na akafanya ile check up kiurahisi. Kwa hiyo ni muhimu sana tusisubirie kwamba hospitali tunaenda kwa ajili ya matibabu. Hospitali tujenge ule utaratibu wa kila mmoja kwamba huenda nina tatizo ambalo mimi halinionyeshi dalili, niende nikafanye check up.
Unapofanya vile, ina maana kwamba kuna uwezekano tukagundua tukwambia, bwana wewe una tatizo la kifamilia, ikiwezekana hata familia yako yote ilete hapa tuweze kuangalia hili tatizo lake lina athari kiasi gani. Mfano mzuri kama hivyo tumesema, wengine wamekuwa ni wachezaji maarufu kabisa, Mwisho wa siku ameenda kufariki ghafla, inagundulika kwamba alikuwa na tatizo lilikuwa halijulikani. Sasa tunafikiri ni wakati umefika wa Tanzania tubadilishe ile dhana kuona hospitali ni sehemu ya kwamba tunaenda kutibiwa. Tuende hospitali kama sehemu za kliniki kwamba na afya yangu naenda kufanya check up. Itatusaidia sana.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.